Yes bana, check time yako dakika ni 49 mara baada ya saa 8 kamili za mchana, saa 9 kasoro dakika 11. Leo kwenye Showtime Chapter Black Friday, ladies and gentlemen, tuko na mchizi anakwenda kwa jina la Q Boy Msafi kwenye Showtime no chapter. Oi, inakuwaje baba? Mzuka, uko sawa sawa?
Mambo ni mukide kama anavyosema fainali yani.
Nimefurahi sana kukuona mwanangu, tunawasiliana tu kwenye masimu nini na ngoma ngoma ma kila kitu nini.
Ndiyo kweli.
Umekaa kimya muda mrefu sana Q Boy, uko wapi sasa hivi?
Kweli kabisa. Mimi nime choose life yangu ipo South Africa na ipo Bongo. Kwa hiyo kuna kipindi muda unanichukua nakuwa nipo South Africa, kuna kipindi narudi nipo Bongo.
Okay. Okay.
Kama unavyojua mziki wetu pia unahitaji tuwe wapambanaji ili tuweze kupata riziki pia kwa upande wa pili. Na ukizingatia management, kama no management inabidi upambane wewe na uweze kwenda sawa na wanaoenda na mziki ambao upo sawa.
Okay. Okay. Okay.
So unapotaka kujiweka sawa lazima utazame sokoni wameleta kazi zipi ili na wewe ulete kazi yako. Lakini kama ingekuwa ni kushuti tu, kuamka asubuhi unavyoamka getoni na unashuti, basi tungekuwa na video nyingi sana. Lakini nazingatia wapi nilipofikia na wapi napoelekea.
Na SA unafanya muziki pia ama biashara zingine tofauti?
Na kiukweli mimi ni mjasiriamali, ukiachana na muziki, ukiachana na masuala ya designer pia, ila pointi kubwa kuna nilienda kule kwa kuongeza elimu ambayo nilikuwa nayo.
Okay.
Nimeona kwamba Q Boy hawezi kujitosheleza kwa sababu Q Boy ana dream kubwa, anahitaji awe hata mwanasiasa kesho.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo naviweka ukiachana na mziki wangu, pia kuna maisha yangu pia binafsi ambayo natakiwa niishi.
Sure.
Pia shule ilikuwa imenishika kiasi, kwa sababu kule tunasoma kwa awamu. Awamu ambayo nilosoma ni kwamba nilikuwa na miezi kama mitatu hivi ya kukaa shule na kuweza kujifunza vitu, baadhi ya vitu naamini soon nitaiweka wazi, lakini kwa this time bado, kwa sababu muda haujafikia mwafaka.
Okay. Okay, sawa. Na SA unakaa muda gani na Bongo ukirudi pia unakaa muda gani?
Yaani muda mwingi nautumia SA nafikiri, ila Bongo naweza kukaa wiki mbili, ila SA nikakaa hata mwezi na nusu, miezi miwili, lakini this time nilikaa kama miezi mitatu nikiwa kule.
Okay. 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 Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Rekodi yako ya mwisho ipo ni na muda mrefu, na kama miezi 8 tangu itoke, na hatujaona rekodi nyingine yoyote ya Q Boy kwenye radio, hatujapokea rekodi yoyote ya kwako kwenye radio kwa muda kama miezi 8 hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shida ni nini? Ndio hiyo, labda pengine umebanwa na masomo hivi au mishe zingine zimekukaba?
Hapana, kuna video ambayo nimeweka mwezi mmoja nafikiri na nusu, inaenda kwa jina la Kichuna.
Okay, okay. Okay.
Ni ngoma ambayo nilifanyia video kule kule, nikafanya production zote nilizifanyia kule, lakini ngoma niliondoka nayo nikiwa nimefanya chini ya producer naenda kwa jina la Halonem. Halonem ndio nilifanya ngoma alafu nikaenda kule nikaachia.
Ah, sawa.
Sasa ubaya au kitu ambacho kinakuwa ni kigumu kwetu, unapotaka kuachia ngoma ukiwa nje ya nchi, huwa haupati zile media tour za interview, kwa sababu interview zao pia watakupa tu limitation kwamba utakuja unaongea lugha ya kwao.
Sure.
Unajua si Bongo tu ndo sehemu pekee inampa platform mtu yote ambaye anaweza kuja na akafanya interview na akaondoka, japokuwa sio Mtanzania.
Okay.
Ila kwa kule South Africa ni ngumu kiasi ya kwamba mpaka unakuja kuipata labda wewe umefanya collab na msanii wa kule ndio unapewa platform ya kuweza kufanya interview na nini.
Ni ngumu sana. Okay.
Lakini naamini kwamba kwenye kuhaso na kuweza kufikisha mziki wetu mbali kule wataachia, japokuwa kwa sababu kazi nzuri nao zinapenya pasipo kutumia nguvu nyingi sana.
Sure. Sure. Okay, wengi tumekufahamu ukiwa kama stylist, ukiwa kama mtu wa fashion, kuvalisha mastaa na issue kama hizo. Nataka kufahamu kitu gani kilianza, yani ilianza passion yako ya mavazi, fashion na issue kama hizo, ama ulianza muziki so hiyo issue nyingine ikaja baadaye, lakini ukaona okay fine, nitumie hiyo kama tobo la kufanya muziki ama kuingia kwenye muziki.
Kweli. No. Kiukweli mimi nilianza kufanya mziki kwa sababu hobby ya kufanya mziki nilianza since day na before, nafikiri zamani sana, since 2007, 2007 nilianza kufikiria au nilianza kujiingiza kwenye masuala ya mziki na vitu kama hizo. Lakini mimi kama mimi nikaona kwamba mziki wangu hauwezi kukamilika pasina kuwa na muonekano.
Okay.
Ukizingatia muonekano ndio silaha pekee inayomfanya msanii kujiintroduce kwamba hey, yule msanii atakuwa na identity ya muonekano, then sanaa inafuata.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikaona kwamba hobi yangu mi pia ilikuwa ni mziki na kuvaa vizuri, kupendeza na masuala ya fashion.
Okay.
Lakini nikaona kwamba hivi vitu viwili vinahitajiana, ni kama chai na sukari pia.
Sure.
So nikaona acha nizamilie niweze kwenda shule niweze kusomea hili jambo. So lilipokamilika, na nilikuwa nafanya mziki before hata sijaja mimi Bongo, nilikuwa South Africa, naishi South Africa na nafanya mziki huko huko na masuala ya fashion.
Okay. Okay.
Lakini ilivyokuja na Diamond tukaanza since 2014, 2013 14.
Okay.
Wakati nimekuja ndo tukawa na swala la kuweza kufanya music undercover, lakini kutokana nilikuwa namsimamia Diamond kwenye swala la mavazi, watu walinipokea kupitia njia hiyo.
Okay. Okay.
Lakini nyuma ya pazia mimi nilikuwa nafanya ngoma zangu pia. Nyuma pia kuna ngoma nilikuwa nishafanya na Diamond kabla hata ya maswala na hayo.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaona hata kuna ngoma nilifanya na Rayvanny Masheta inaenda kwa jina la Mugacherere, tuliintroduce pia nikiwepo pale.
Sawa. Sawa. Naikumbuka.
Kwa hiyo wao walinijua vile, lakini kitengo kikubwa ambacho nilikuwa nasimamia ni swala la mavazi, namna gani watu wa pale wanaweza kupendeza, namna gani tunaweza kuintroduce muonekano na muziki.
Yes. Sure. Kabisa. Unadhani tangu umetoka Wasafi na tangu umeachana nao, sasa hivi wanafanya mambo yao wenyewe na unapiga mitikasi yao mwenyewe, unadhani kuna kitu kina miss kwenye swala zima la muonekano kwao baada ya kutoka?
Ndio. Ndio. No, unajua swala la muonekano, kila mtu anapoplay part yake anakuwa yupo perfect.
Okay.
Ni mfano leo unaweza kuja, umekuja ofisini umevaa classic, si ndio?
Sure. Sure.
Ila haijakukataza wewe kuja umevaa labda kiujana zaidi, yani kofia, kepero, macheni na vitu kama hivyo.
Sure, sure.
Kwa hiyo unapojikuta kwamba muda unakuruhusu wewe kuvaa classic, mi nafikiri ni muda wako sahihi, unakuwa haupo wrong kwa kile kitu ambacho unakuwa umeintroduce.
Okay.
Kwa hiyo wao pia baada ya mimi kutokufanya kazi nao, wana introduce kitu kingine ambacho sio Q Boy tena.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wapo sahihi kwa muda wao ambao wanao sasa.
Okay.
Na kipindi changu pia walikuwa sahihi kwa muda wangu kipindi mimi nilokuwepo.
Okay.
Kwa hiyo hii moment inakuwepo kwa kuleta changamoto, kwa sababu nowadays pia anatakiwa awepo mtu mwingine ambaye sio Q Boy, si ndio?
Sure, sure.
Kwa hiyo tunapeana nafasi na kila mtu au mtazamaji sasa ndo anakuwa anasema da, huyu jamaa kipindi alikuwepo hapa naona kuna gap limekosekana.
Maisha yanabadilika. Okay, okay.
Lakini kwangu mimi naona it's very good, wanachokifanya ni kizuri, na kutokuwepo mimi hakubadilishi kitu chochote.
Okay. Okay.
Lakini mimi kama designer naona kwamba ningeongeza zaidi ya nachokiona.
Sawa. Baada ya kutoka Wasafi pia ulijoin timu ya Dream City, sijui kama ulikuwa signed pale.
Ndio.
Ulikuwa uko karibu sana na Young Dee na ukamvalisha sana Young Dee kwenye video zake kadha wa kadha, ukaa karibu na kina Mr.
Ndio.
T.
Ndio.
Nini kilitokea mpaka ukatoka pale?
No, pointi mi sikuwa undersign Touch Sound au Dream City. Ni kwamba ni watu ambao walinisogeza karibu kwa kuona kwamba mimi kuna vitu pia wanahitaji niweze kuwasogezea au kuwepo nao pamoja ili tuweze kufanya jambo.
Okay. Okay.
Ila sikuwepo signed, hapana.
Okay. Okay.
Nilikuwa mmoja wa watu ambao wanahitaji kutoa support, kwa sababu ukizingatia kipindi hicho unasema nilikuwepo, lakini nowadays niko PMM, niko Pilipili,
Okay.
nani kampuni ya PMM ni kwamba ni kampuni ambayo imejitokeza na kuweza kuwasupport vijana, kuweza kuwaweka sawa.
Okay.
So mimi nipo kama mchezaji huru ambaye nafaa kuingia sehemu yoyote, japokuwa nitakuwa sipo under au sikusign, lakini msaada wangu unapohitajika lazima niuweke, kwa sababu nipo kwa sababu ya kusupport muziki wetu wa Tanzania uweze kufika mbali.
Okay. Okay. Sure, sure. Bana, tuko na Q Boy Msafi in the building leo kwenye Showtime New Chapter Black Friday, kasoro kama dakika 2 tu sign out kwenye sala kwanza. Ambacho ninaweza kukifanya sasa hivi ni kupiga break, alafu tutapata muktasari wa habari muda fulani ya saa 9 kamili za mchana, then saa 9 kamili za mchana, yes. Then tukirejea baada ya playlist ya tatu na mtu mzima DJ Boni, nitamalizana na Q Boy. Nadhani kuna vitu vingi. Yuko Mwanza sasa hivi, atatuambia amekuja Mwanza kufanya nini, amekuja na watu gani. Pia tutapata nafasi pia kuwasikiliza pia watu hawa ambao amekuja nao, lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kujua kitu gani hasa ambacho kinakuja tofauti kutoka kwa Q Boy Msafi, au sio bana?
Yes.
Tupige break kidogo then tutarejea.
Alright.
Usiondoke.